Wacha niweke simu kwa mfuko msiseme nasoma. Kuna wale walileta propaganda ati huwaga naandikiwa speech. Bunge power. Mimi ninataka tu kusema vile ninasemaga kutoka kitambo. Naanzanga hivyo polepole alafu na
Dakika inaenda.
Ni dakika zangu. Zikienda ni zangu.
Time hizo
Kama unapiga serikali wako.
So it is us against them. Wale wote ambao tuko na tumekaa hapa, our interests in politics are the same. Interest zetu katika siasa tukiwa hapa, whether wewe unatoka Siaya na mimi ninatoka Bungoma, interest zetu zote zinafanana. Tukitoka hapa, wakati unaenda kwako, unataka utembee kwa barabara ambayo you do not have to fear about your own security. Unataka mtoto wako akigonjeka, when you go to hospital you are going to get medication. Unataka watoto wako wakienda shule wasome vizuri. And in our duty of choosing leaders, we should strive to choose leaders that actually work towards making lives better for us. Si lazima mtu amalize shida uko nazo, lakini kama yule mtu ambaye unachagua anaweza fanya uishi na hizo shida comfortably, huyo mtu ako tu sawa. Ile umasikini yako hata kama sitabadilisha, lakini uishi nayo ukiwa comfortable, iko tu sawa. Comfort in poverty is also a luxury. Where we are saying,
Nani ameweka mkutano hapo?
Bwana ule mkisimu, mimi nimesikia ahadi nyingine. Unajua kila siku Mungu anatupatia fursa ya kusikia ahadi. Nimesikia ahadi ya kwamba Rais William Ruto ata launch the Northern Connector Tunnel yenye itakuwa inaleta maji 140 billion liters. Mambo ya ajabu. Yani, Oh, okay, labda ni ukweli, labda ni ukweli.
Billion.
Nimefanya my due diligence, nikaona Northern Connector Tunnel was initiated in 2018, not even 2018, during Kibaki's time, by the World Bank. It was launched by Kibaki na imekuwa ikiendelea mpaka leo, but President William Ruto amesema, "I will launch that project." So he is looking for an opportunity
Mr. Launcher.
to launch a project that was launched before 2010. Nikasikia vile vile ahadi ya kwamba sasa Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa ni estate. Watu wa Kibera wenyewe, whether inawezekana ama haiwezekani, let me talk about it. I know my brothers and sisters in Kibra do not want to stay in an estate. Kuna mtu pale Kibera hajawahi lipa rent na ako na miaka 30. Nyumba ambayo amejenga ni ya mabati, ndani ameiweka kama runda, ameiweka carpet ya pesa mingi, TV kubwa. Kama ni mambo na choo ameconnect pipe direct to the sewage. Wewe na wewe unamwambia ataishi estate. Aenda alipange maji, na huko maji ni shilingi 5, unajaziwa mitungi. Bwana, hello. You are now going to start staying in an estate and not a slum. That is what President Ruto have promised. Watu wamekuwa wakilalamika ya kwamba Rais William Ruto mahali anaenda wezi wanamfuata, wanaibia watu. Sijui mnashangaa kwa nini. Mimi ninajua wakati mhubiri anatembea anafuatwa na wafuasi, wahubiri, ushers.
Watu wa kucheza gitaa, praise and worship, kwaya, wanafuata mhubiri, ndo wakifika mahali ya ibada kila mtu anafanya mambo yake.
Kwaya.
Sasa mbona mnashangaa William Ruto akifuatwa na ushers wake? Yeye tangu aingie kwa kiti ya urais kwa siasa. Bwana, what is so wrong? You know, I like paying attention. Acha kushangaa. President William Ruto, ever since he came into politics, the only constant thing about his career is theft. It has been coming up. Hata ikizikwa, after a few days it comes up. And I want to remind you, take you down the memory lane. When President William Ruto was in the Youth for KANU in 1992, walikuwa wamekuja in a corporation na mtu anaitwa Cyrus Jirongo. Wakatengeneza kampuni inaitwa Venture Africa ya mabasi ya kubeba watalii from one place to another. And because Jirongo looked at William Ruto and he looked bright and so focused, hakunywangi pombe, let me give this young man a chance to run this company. William Ruto, Jirongo akidhani sasa ni kampuni yake anafanya kazi, kumbe President Ruto ameregister another company within Venture Africa. Kidogo kidogo Venture Africa imeanguka, William Ruto ametoka hapo na kampuni yake. Mwishowe akatukana William Jirongo akamwambia mambo ni kujipanga. Hiyo tukamaliza. 1999, when President Ruto was director of elections for KANU, 77 million was lost, got lost in the Kenya Pipeline Corporation. Mtu ambaye alishikwa akapelekwa ndani kwa wizi ya hiyo pesa is none other than President William Ruto. Akakuwa represented in court na mtu anaitwa Julius Sunkuli. Kama kawaida ya our justice system, hiyo kesi ikanyamaza. Tukakuja akiwa Minister for Higher Education. There was need for a TVET in every constituency in this country. And him as the minister, he was supposed to be the one to make sure that it happens. Pesa ya TVET in every constituency mysteriously haijulikani iko wapi. Akakuja akawa waziri wa agriculture. Scandal ya mahindi, president wa Tanzania ilibidi akuje hapa atafute Raila Odinga amwambie, wewe, hii kijana yako inanunua mahindi hapa kwangu, na mimi nimetoa sheria kama nchi kwamba we are not exporting maize because we are facing food shortage. Kufanya uchunguzi ikasemekana kumbe President Ruto ananunua mahindi chini ya maji na bei ambayo haifai. Raila akafuta yeye pesa ya mahindi akakula. Akiwa deputy president juzi, mkakumbuka, akapewa shughuli ya kusimamia Kimwarer and Arror. Yeye Rotich, PS Kamau Thugge, hata mahali tu ya kufyekwa kufyekwa tu. Ukimuuliza, "Mr. Deputy President, what happened to Kimwarer? Where is it?" Asema, "It was supposed to be there. What happened?" Unajua hawa wangwana hawa wa kutupa mawe hawa walikuja wakaleta handshake, hiyo mambo yote ikakwama. Saa hii yeye president. Sasa sijui watu ya kutupa mawe, mlitupa mawe kazuia kujengwe Kimwarer. Saa hii yeye ni president. Mnashangaa akifuatwa na watu ya kuchukua simu, si wanaona motivation hapo? A mentor in a career very successful. Uanze kidogo kidogo kwa kampuni ya kubeba basi mpaka sasa wewe ni rais. You are such a mentor to so many people. So wakikufuata wakufanya vitu, wewe umesikia akilalamika kwamba kuna watu wanaibiwa? Wewe umesikia mahali?
Hizi lalamika.
Hajalalamika kwa sababu he's seeing himself in those people. Sasa nyinyi muache hii mambo mingi ya kusema ati Watu wanaibiwa. It is a precedence he has set. Na ndio maana sisi tukikuja hapa tukisema Ruto must go, when we say Ruto must go, we are saying theft must go, corruption must go, tribalism must go, and every other thing. Sasa wewe na nimegundua watu ambao wamekuwa previously very brilliant, when they start working with President Ruto, their brilliance significantly goes down. It's like you need to be with a considerable level of foolishness to support this government. Hauwezi tumia akili yako. That's why juzi Mbadi amekuwa akitumia akili mingi pale parliament akituambia mambo ya economy vile inafaa. Saa hii mambo inakwenda segemnege. As I finish, Mr. Speaker, the government is using an excuse of debt, public debt, to deny the Kenyan people their services and as an excuse to increase taxation. So public debt has become a problem. Wanatuambia kila wakati we are using 1.3 trillion to service debt on annual basis. We do not disagree with the government kwamba tuko na deni kama nchi. And as the sovereigns of this country, we have a duty to help the country pay the debt. But the question every Kenyan should ask themselves is, who took the debt? For what project? Did we as the sovereigns benefit from the debt? Wewe bibi yako akichukua deni, kila wakati anakuambia kwa duka tuko na 700, unalipa tena tuko na deni. Inabidi ukuwe na mkutano na mtu wa duka umuulize, wewe nalipanga kila siku. Hii deni haiishi. Sasa we need, just like CS Mbadi said before he was appointed, kwamba he will publish public debt. Which loan was taken when, by who, for which project. We should know if the projects that were used to take debt were completed, and if not, who ate the money, so that the Kenyan people should not carry the burden they are not supposed to carry. Hatufai kuwa tunakuwa taxed, tunanyimwa services ati kwa sababu ya deni, na hiyo deni ilichukuliwa na mtu na akakula hiyo deni. People power. Mlio mnoko.